Asubuhi hii tumekuwa na hali ambayo kumekuwa na maandamano katika mji wa Isiolo ambayo ilisababishwa na kupotea kwa kijana mfanyabiashara mmoja hapa Isiolo, jina lake George Gitonga, ambaye ripoti ambayo iliwekwa katika OB ya Isiolo Police Station siku ya Ijumaa saa 5 ilionyesha kwamba George ni mfanyikazi na huwa anafanya kazi ya bodaboda. Usiku mwendo wa saa 3 ya usiku alipata wateja wawili ambao aliwabeba, na kuanzia hapo hakuweza kuonekana hadi sasa. Siku ya Jumamosi, siku ya hiyo ya Ijumaa, baada ya hiyo OB kuwekwa, walalamishi wakiongezwa na dada yake ambaye tuko naye hapa, ambaye anaitwa Karimi, na kiongozi wa soko ambaye pia tuko naye hapa anaitwa Kihara, pamoja na wafanyabiashara wenzake waliandamana hadi kituo cha DCI ofisi na kutafuta msaada. Hapo hapo waliweza kukutana na mkubwa wa sub county ambaye kwa jina la kawaida DCIO, ambaye tuko naye hapa, Bwana Kibet, ambaye alichukua hatua ya kuassign hiyo kesi na kuifuata. Katika uchunguzi wao iliweza kuonekana kwamba mazungumzo ama kifaa cha kuzungumza simu ya Gitonga mara ya mwisho ilikuwa sehemu za LMD, na kupitia officers wake waliendelea na uchunguzi ambapo hawakuweza kumpata hadi simu yake ilipopoteza moto ama ilipozimwa. Hata hivyo, shughuli za kumtafuta Gitonga hazijafika mwisho. Officers bado wako field, wanaendelea kutafuta, kugather intelligence and information so that tuweze kupata hakika kwamba George yuko wapi. Hadi kufikia asubuhi hii, muda wa about saa moja ambalo limepita, tumesikia kwamba kuna mwananchi ambaye amepeana voluntary information kwamba aliweza kuona mara ya mwisho Gitonga akiwa in company ya wale ambao alikuwa amewabeba, na tumechukua hatua kwamba personally tunaenda kuchukua huyo ambaye alimuona na atuelekeze hadi mahali pale Gitonga alionekana mara ya mwisho. Ningependa kuchukua nafasi hii kutoa hakikisho kwa wananchi wa Isiolo, haswa wafanyabiashara, kwamba serikali iko imara na efforts za kutafuta Gitonga ziko juu kabisa. Si kweli kwamba askari wamechukulia jambo hilo kwa mzaha. So tumejitolea kwamba kwa muda wa siku 2-3 zijazo lazima tukuwe na jawabu ama jibu kueleza kwamba George Gitonga yuko wapi na pikipiki yake iko wapi, na wale ambao wanahusika katika kumpoteza kwa hizi siku ambazo zimepita wanachukuliwa hatua ya kisheria. Kuna several schools of thoughts ambazo zimepita. Kuna wale ambao wanafikiria kwamba ni wizi wa kawaida. Pia kuna wananchi ambao wamefikiria, wanasema pengine kuna mkono wa serikali umehusika katika kupotea kwa Gitonga, ambayo nimewaeleza kinagaubaga kwamba serikali haihusiki katika kupotea kwa Gitonga. Serikali inahusika kutafuta ambapo yuko Gitonga. Kumekuwa na visa vya wizi wa pikipiki ambazo ni mpya, ambayo sana sana tunafikiria ni hiyo, lakini bado tunaachilia wazi mrengo barabara ya uchunguzi. So kwa saizi tunalichukulia kama jambo la wizi wa kawaida na ambalo tunafuatia. Pia ningependa kueleza kwamba katika hali hii ya kutafuta haki ya Gitonga, wananchi ambao wamekuwa na amani wamekuja kuuliza haki ya Gitonga. Wamepatana na wale ambao wako shughuli za maandamano leo kuhusu maneno ya transport, na hii maneno mawili yatakana yatofautishwe. Kufunga ambako kumefunga barabara, tumeweza kutambua kwamba imefungwa na demonstrators ambao wanalilia haki ya kupanda bei kwa mafuta, ambayo haitakani ichanganywe na hii demonstration ya peace ya Gitonga. Thank you.
Hapa leo tuko na issues mbili zinatupress. Kwanza kuna disappearance ya kijana wetu mmoja anaitwa Gitonga ambaye ni hawker, na kitu ya pili ni bei ya mafuta. So tunauliza serikali yetu ijumuike kwa kazi yake. Kazi yenu ni kuserve and protect. Sasa kama mtu anaweza potea kama vile unaweza poteza barua na apotee kabisa, tuko na maswali ya kuuliza kwa security agency zetu. It seems like an abduction kwa sababu alitoka kwa his position of work, tukasikia akaenda na bike, then later on simu yake ikakuwa iko mteja. So after kuenda kwa authorities, hakuna mtu anasema anajua mahali huyu kijana wetu ameenda. So we need to get to the bottom of it, tujue kama ako hai, na kama ako hai tuone mwili yake. Simu yake ni kama haingii, na iliacha kuingia hiyo siku ambaye alipotea on a Thursday.
So hapa Isiolo hatuna security. Pande ya mifugo the same issue. Sasa kuzidisha uchungu kwa hiyo uchungu tuko naye, mafuta imefika mpaka 250 per liter. Juu sasa 247 na 250 ni the same. So 500 is 2 liters. So hii maisha imekuwa ngumu kumudu.
Nimeishi Isiolo miaka 3, sijaiona tabia kama hii. Na ningependa kusalimia gavana yetu Ibrahim Abdi Guyo, nimwambia kwamba tumenyanyasika Isiolo. Huyu ni mtu wa nne ambaye amepotea Isiolo hii, na tuelewi ni nini nakula watu. Mtu anashikwa tu anawekwa polisi, after hapo anapatikana akiwa amekufa. Hata mimi nilikuwa mmoja wao kuwekwa gunia na mwanaume aliyenitesa miaka 6 hadi nikakuja huku na Kinondo operation nikaponyeshwa na Uislamu. Ibrahim, nakuomba na nakusihi tafadhali utusaidie kujua hawa mapolisi wamekuja Isiolo ni kina nani.
Nimekuja kusikia kilio cha mwenzetu mwenye alipotelea hapa, mwenye alichukuliwa on Friday, on Thursday. Alichukuliwa on Thursday na hatujui mahali alipo. We need justice for Gitonga, mahali walipo serikali ifuatilie, DCI ifuatilie, aweze kupatikana akiwa hai.
Kwa majina ni Eunice Kaembe, mimi ni mwenyeji wa hii soko. Niko na huzuni siku ya leo because of Gitonga ambaye kijana tumejuana 20 years ago na tumeishi na yeye kwa hii soko, ananga fitina na mtu, ananga uchokozi na mtu, anauza biashara yake ya mali mali. Leo hii tuko na uchungu sababu tulienda kwa ofisi ya DCI, simu ya Gitonga ikiwa inaitana, wakatufanyia madharau hapa na pale hapa na pale mpaka saa 7. Sisi tunauliza mbona wakatufanyia hivyo wakati walikuwa na uwezo? Ingekuwa kijana wetu hata amefanyiwa kitu baya ama njira ama nini, watrack simu yake, si tungeenda tumpate na tumsaidie? Leo hata tungempata, hata kama ni pesa, si wangekuwa wamemkula. Sisi tumesikia vibaya sana kwanza na ofisi ya DCI hiyo kabisa haifanyi kazi Isiolo, bila uoga, bila wasiwasi, au watu hawafanyi kazi kabisa, wako na mapendeleo. Kuna watu wanapendelea juu kuna watu walikuwa wanakuja wanashughulikiwa, lakini sisi tuliongeleshwa vibaya, tukaambiwa ako kwa mwanamke tungojee sijui 72 hours. Yaani walituongelesha vibaya au walitukosea. Tulienda kwa OCPD, Murethi akatukubali, akatusikiza, akatupea askari, tukaenda mpaka huko LMD. Tumezunguka huko hatujapata Gitonga.
Naitwa David Mutembei, mimi ni mmoja wa viongozi wa hapa, na kutoka Thursday usiku saa 3 tumekuwa na hali ya wasiwasi ya kwamba kuna mmoja wetu ambaye amepotea. Siku hiyo usiku tumejaribu kumtafuta na simu, lakini simu yake inakuwa ichukuliwi na mtu yeyote. Kila mtu alitoka na hali ya wasiwasi, tukiulizana ako wapi, juu yeye alichelewa kufika hapa asubuhi, na kuna watu wake ambao labda anapanga mahali ingine anawapeleka nyumbani, lakini wakumpigia simu hachukui simu zao. So asubuhi tukaruka kwenda kwa DCI huko tukaripoti, tukaambiwa turudi masaa ya saa 8, tukarudi, lakini tunaona ya kwamba hakuna ile hatua ilichukuliwa ambayo iko serious ya kuweza kutusaidia kupata jamaa wetu. So watu ambao unaona hapa hawajafanya kazi kutoka jana na hata leo, kwa sababu pia leo tumerukia kwa polisi huko tena, na tulipoongea na wao tukaingia kwa DCI tukaona hakuna msaada watupatia, tukaingia kwa OCPD, tukaingia kwa OCS, ndio wakatoka wakasema ya kwamba wako tayari kutusaidia. Wametuchukua na gari zao wakatupeleka LMD hapa. Tumepiga kichaka yote raundi hapo, lakini hatujapata habari yoyote ya kwamba kuna mtu ambaye amepatikana pande hiyo. So tafadhali tunaomba watu wote ambao wako na wanasikia siku ya leo wajaribu kutusaidia tuweze kupata George Gitonga ambaye ni mwanabiashara wa hapa na mara nyingine pia anashughulika na kubeba customer wa pikipiki masaa ya jioni. So tafadhali ukipata habari yoyote kama kuna mtu amepatikana mahali, tafadhali tujulishe ili tuweze kupata jamaa yetu, kwa sababu watu wako hapa wako na shindo, wanasema wafanyi kazi mpaka tupate mtu wetu mahali aliko. So tunaomba viongozi wote, kama mambo mengine yote inatendeka na wanajitokeza kusaidia kutafuta, hata ya Gitonga tusaidiwe, hata yeye ni binadamu, na binadamu hawezi kuwa na dhamana, ng'ombe hawezi kuwa na dhamana kuliko ng'ombe, kwa sababu ng'ombe zikipotea tunaona mandege zinapaa juu huko zikijaribu kufuata, mandroni zinawekwa juu, lakini binadamu akipotea tunaona mambo imenyamaziwa hivyo. Ukienda kwa huyo anakusunguza, ukienda kwa huyu mwingine anakupeleka hivi. So hata sisi wenyewe tuko hapa tumechanganyikiwa.
Tunaomba tafadhali Bwana Murkomen, mahali popote ulipo, usikie ya kwamba sisi Isiolo hatuna security. Watu wetu wanapotea, wanauliwa, ng'ombe zinaibiwa, kila kitu, hatuna amani. Hata nyumbani sisi tunaendanga saa 1 mara nyingine kwa sababu ya kuhofia maisha yetu. So tafadhali tunaomba viongozi wote wa sekta ya interior, mahali popote mulipo, mjitokeze msaidie kuweka security Isiolo, kwa sababu Isiolo hatuna security hata moja.
Gitonga akipotea na tumkose, hata sisi tutaanza kupotea moja moja. Lazima Gitonga apatikane, na tunataka apatikane akiwa hai ama venye kuko. Lazima viongozi wasikie kilio chetu. Kama kuna jambo wanaweza wakafanya, wafanye, kwa sababu kama vile mwenzangu ametangulia kusema, ingekuwa ni ng'ombe ingekuwa imerudi. Kwa nini kama ni Gitonga hajarudi mpaka saa hii? Kwani ng'ombe na mbuzi na ngamia ndizo ziko na umuhimu sana katika Isiolo County? Tunataka tujue, kwa sababu mmoja wetu hawezi kuwa ana miss. Hakuna kiongozi anaongea, hakuna kiongozi anajitokeza. Nyinyi mjue we are on our own. Hatuna kiongozi, hatuna serikali, tuko peke yetu. Na kwa sasa sisi tumesema tutangoja kwa sababu hatuna namna. Unajua mnyonge hananga haki. Sisi hatuna haki ndani ya hii kaunti.
Chukua hivi kwa hapa hii.